Rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji, siku nyingine tena, alhamdulillah. Asante sana kwa wengi mnaozidi kutegea Mapishi na Remmy. Karibu sana na kipindi hichi kinachokufunza mapishi ya hapa na pale, na kama unavyoona ni mapishi mbalimbali, lakini hayana ugeni kwa wengi, kutokana na kwamba wengi wetu pengine ama wengi wenu mmeinukia nao, lakini najua yupo mmoja anainukia sasa hivi anataka kujifundisha mapishi ya hapa na pale, pengine katika vitu vya chumvi, katika vitu vya sukari, vinywaji na halikadhalika chakula ama mlo kamili. Niko hapa inshallah mtazamaji wangu, na siku ya leo kama unavyoona tuna kitu ambacho ni kitamu kutokana na kwamba taswira ya sukari ipo hapa. Sasa tunachoandaa siku ya leo ni donasi za mdalasini. Mdalasini unaofahamika kama cinnamon, na cinnamon inajulikana ni katika kiungo kenye harufu nzuri, harufu ya utamu. Unapokiweka katika chakula chochote kinaleta ile ladha ya sweetness ama utamu. Na hii leo katika mafunzo haya jinsi ya kutengeneza hizi donasi za cinnamon ama donasi za mdalasini, almuhimu kujua tu vinavyoambatana katika kufakhirisha upishi huu ni vitu ambavyo viko hapa. Labda kwa makini tu kukueleza mtazamaji, kila kiungo hapa kina umuhimu wake katika kuchanganya na vile vile kuunda hizi donasi zetu. Na ni kauli ambayo naipenda kuitumia hii kwamba mapishi ni mengi, lakini vile vile kuna aina mbalimbali ambazo unaweza kuzibeba wewe ukawa ni mwenye kuzitumia pale kwako jikoni na hujasazwa, yani kwamba lazima uinukie na upishi mmoja kutokana na pale ulipo. Lakini wapo unaweza kufungua bongo lako kwa zaidi ya yale unayoyajua na ukaweza kujifundisha, basi ahlan wa sahlan. Haya, siku ya leo ni hizi donasi za mdalasini. Kinachotakikana hapa mtazamaji ni kiasi ya unga kwanza, kwa sababu ni donasi lazima zitumie unga, na unga tulionao ni unga ule wa kawaida, all purpose flour. Hii ni kadri ya vikombe. When I say vikombe hapa namaanisha the measuring cups, ambazo sasa hivi alhamdulillah watu wako kwenye utandawazi wako na vikombe vya kupimia vipimo vinavyohitajika kwa mapishi kadha wa kadha. Na hapa ni ile measuring cup ya kawaida, inakuwa ni vikombe 8 takriban. Kwa hivi vikombe 8 unapata ni kama kilo moja, takriban kilo moja ya unga. Na huu unga hapa vikombe 8 tunahitaji. Kinachofuata ni sukari. Sukari ya kawaida hii, na ni sukari vile vile tunaenda na measuring cup ambayo ni sukari vikombe 2. Baada ya hapa tuna mayai mtazamaji. Mayai yenyewe ni mayai ya kawaida, unahitaji 4. Ukipata makubwa well and good, ukipata ya wastani vile vile yanahesabika. Tuna maziwa. Haya maziwa sasa, kwa nini tuwe na maziwa? Na pengine ujiulize ile ndimu pale wamekosea au inafanya nini? Mara nyingi katika upishi huu wa donasi za mdalasini tunahitaji buttermilk. Buttermilk kwa wengi ambao wana uzoefu pengine kununua way forward ndani ya supermarkets inakuwa ishauzwa tayari, imechanganywa, lakini lao huna pale nyumbani, na pengine ujiulize nitaanzaje kuitafuta, labda ni kiungo muhimu katika upishi huu wa hizi donasi za mdalasini. Nitakuonesha jinsi ya kutengeneza buttermilk. Cha muhimu, kutokana na vipimo hivi vya glasi 8 ama vikombe 8 vya unga na sukari vikombe 2, utahitaji maziwa vile vile vikombe 2, na hili ni limao. Limao hili nitakufunza baadaye jinsi tutafanya buttermilk yetu mwenyewe hapa hapa nyumbani. So tunahitaji hao maziwa ambayo ni glasi 2 ama vikombe 2 na kidogo maji ya limao. Tukiendelea na vinavyohitajika hapa tuna samli, samli ya kawaida ama ghee, wengine wanaweza kutumia samli safi. Unahitaji vikombe 2.5.
Na hii vile vile ni vipimo vya vikombe, measuring cups zinazotumika katika vipimo vya jikoni. Tukiendelea hapa tuna baking powder. Baking powder hapa ni kijiko kimoja kikubwa, 1 tablespoon. Na hatimaye what we have is cinnamon powder yenyewe. Manake huwezi kuwa una upishi wa donasi za mdalasini alafu upate kwamba kiungo hiki kimekosekana, itakuwa hazina tena mdalasini ndani yake. So mdalasini hapa unakisia takriban kijiko kimoja kikubwa, pengine uongeze kidogo leo wapenda sana harufu ya mdalasini. Sasa mtazamaji wangu, viungo ndo kama hivyo, nadhani nimefahamika. Cha kufanya sasa, kabla ya kukuonesha what to do next, tunahitaji kuwa na haya maziwa, kwa sababu kuitengeneza hii buttermilk tunahitaji kuipa dakika 5. Na mtazamaji, kama ninavyokueleza, madamu hatujakuwa na buttermilk ready made ambao we can achieve that from the supermarket ama any retail, ni kwamba we can make our own buttermilk at home. And process yake ni hivi vikombe viwili tuliohitaji katika mchanganyiko huu wa viungo vilivyowekwa hapa, ni kwamba vikombe viwili hivi utahitaji kidogo tu matone haya ya limau, na hii lazima tufanye mwanzo kutokana na kwamba tunahitaji dakika 5 ili yaweze kukatika haya maziwa. Nadhani kwa wengi ambao waliwahi kuuliza swali hili, iwapo kama huna buttermilk ama pengine hayo maziwa pengine huna na wahitaji kufanya ama kutengeneza donasi hizi za mdalasini, cha kufanya kitu gani? Nikasema mmoja akauliza, je, yawezekana kuwa unaweza tumia maziwa lala ama yogurt ile plain? Nasema well and good, kwa sababu pia ni yale yale maziwa ya kukatika, you can still use that. Lakini lao kama unao maziwa fresh nyumbani na unao kipande cha limau, unaweza jitengenezea mwenyewe buttermilk yako namna hii. So muda huu wote tukiipa dakika zile 5 iweze kukatika, we are going to the next step, ambao kwanza kabisa mtazamaji, tunahitaji kuchanganya viungo vikavu vyote katika bakuli moja. Tukifanya hivi, tutaanza na unga. Bismillahirrahmanirrahim. Unga huu tukishautia hivi, unafuatwa na sukari. Unajaribu polepole kuuchanganya, alafu ukishafanya hivi, vinavyobaki vingine vikavu ni baking powder, tunainyunyiza vizuri na vile vile tunaichanganyia kwenye mchanganyiko wetu huu. Changanya ukihakikisha mtazamaji, ule ukavu wote uko kitu kimoja, na kilichobaki katika vitu vikavu tulionavyo ni huo mdalasini. Sasa hivi kwa wengi wanaotutizama kwa sasa, pengine wameungana nasi kwa sasa ndani ya Mapishi na Remmy, usije ukaona ni chocolate. Huu ni mdalasini. Sasa hivi tunauongezea kwenye ule mchanganyiko mkavu kwanza. Hapa ni unga, sukari, baking powder pamoja na cinnamon powder ambayo ndio hiyo mdalasini. Na siku ya leo inshallah biidhnillah tunaandaa donasi hizi za mdalasini, cinnamon donuts. So tukishafanya hivi, unajaribu kama kuunda kishimo katikati. Ukishafanya hivi sasa, tunaweka kando. What follows next? Tunahitaji haya mayai, tunamimina humu yote manne tuliyopasua. Nadhani by now wengi wetu tunajua umuhimu wa kupasua yai moja baada ya nyingine kando, kutokana na kwamba unapoweka pamoja hivi umefaulu kupata yote mazuri. So what follows, tuna whisk. Unayachapa haya mayai mpaka yachanganyike ute na kiini. Baada ya kuwa yamefanyika hivyo, inafuatilia ile samli yetu. Tumeiyayusha kiasi, lakini waweza kuona vile vile bado ipo, haijalishi, kwa sababu hata ikiwa nzito namna hii, still itazidi kuwa nzito ndani ya ule mchanganyiko tutakapokuwa tunauweka ndani ya friji kuupa baridi kwa kama dakika 20. So tunaendelea kuchanganya. Ukipata samli safi ama samli asilia inabadilisha ile ladha na harufu katika donasi hizi. Kumbuka na mdalasini vile vile unakuwa na harufu yake pekee. So hapa ni combination of spices and taste. Sasa hapa buttermilk yetu kwa kadri ya kuitizama umeona imeanza kukatika. Maziwa haya yako tayari na yatakuwa yenye kufuata ndani ya mchanganyiko huu. So inakupa ile rangi ya kama ni lemonade of some sort. So you whisk this for like 2 more minutes. Unaona tofauti hapa mtazamaji, vya maji viko kando na vile vile vikavu tumeviweka kwenye bakuli kando. Kwa nini ujiulize labda kumefanyikana tofauti ya mabakuli? Ni kutokana na kwamba huu mchanganyiko lao ungekuwa umeenda directly pale kumimina viini vya yai ama mayai, samli kando, huenda ikaleta mavumbo katika unga wetu na hatuhitaji uwe namna hiyo. So dakika 2 zimepita hizo, nadhani tayari. Cha msingi hapa ni kumimina huu mchanganyiko ndani ya hili bakuli sasa. Kumbuka tumefanya hichi kishimo. So bismillahirrahmanirrahim. Kwa upole sasa tunachanganya vile vitu vimoja. Tunahitaji kuunda donge hapa. Unakoroga namna hii mpaka kila kitu kiwe kimoja, mchanganyiko uwe donge moja. Na pengine uone labda umekuwa maji, licha kwamba tutauweka ndani ya friji kwa hizo dakika 20 hadi 30, tunahitaji huu mchanganyiko ukazane, lakini unaweza kukadiria, pengine ukaongezea unga kidogo, lakini uwe makini katika kuongeza unga. Mara nyingi unapoongeza unga zaidi, huenda ukizipika zikawa zile ngumu zimejaa unga. So utafanya namna hii. Mtazamaji, kama nilivyosema, iwapo labda unga umekupungukia ama unaona kidogo umejaa, unatota yani, unaweza ongezea unga kidogo, kwa sababu tunahitaji kufanya donge kiasi. So unafanya hivi, unaongezea huo unga, unaendelea kukoroga.
Hatuhitaji uwe mgumu sana wala mwepesi sana. Tunafuta futa huwa kando kwa sababu tunataka iwe kitu kimoja, sio ukitoka kwenye friji mara nyingi utakuwa huwa kando umekauka. Lazima tuhusishe ndani ya hili donge. So hapa tukishaukoroga namna hii kiasi umekazana, lakini utakazana zaidi tutakapoweka ndani ya friji kwa hizo dakika 20. Almuhim, tafuta kitambara kisafi cha jikoni, ufinike namna hii. Alafu kwa hizo dakika 20, mtazamaji wangu, inshallah tukutane baadaye nikueleze hatua inayofuata baada ya hapa. Naam, karibu tena mtazamaji ndani ya Mapishi na Remmy, ikiwa sasa hivi ni zile dakika 20 ama waweza exceed mpaka 30 to 40 minutes kulingana na pengine una pilika pilika nyingine na wataka kitulie vizuri ama lile donge la donasi zetu hizi za mdalasini zitulie vizuri. Sasa tunazitoa ndani ya friji, na baada ya hapa mtazamaji, kinachofuata sasa hivi tutakuwa ni wenye kutengeneza madonge haya tupate kuyasukuma katika donasi. Usafi muhimu. Mara nyingi tunapokuwa jikoni tunapika wanawake, najua wengi wetu tunavaa pete, lakini ikiwa unapika kama hivi unahitaji angalau uzitoe, kwa sababu hasa ikiwa unatumia kitu cha unga na mikono inakuwa vinaganda ndani yake. So hapa donge letu hili hapa limeshika baridi vizuri. Tuna unga hapa. Unga huu ni kusaidia katika kusukuma na vile vile isipate kunata hapa chini. Tutaweza kufanya hivi. Halafu mwingine tunaweza unyunyizia, kwa sababu tunahitaji kuzikata hizi donasi ile shape inayojulikana na wengi. Mahali ni pasafi. Ninachotumia hapa ni kifaa hiki, kifaa ambacho wengi wetu pengine tunaweza vipata madukani, supermarket. Na iwapo unafikiria labda utaanzaje kukitafuta, tunaenda na ule msimu ama design ya kinyumbani ya kizamani ambapo unatafuta glasi na kifuniko kidogo cha chupa kutengeneza kile kitobwe ama kishimo cha kati. So hapa tunalimimina hili donge, waweza kata kiasi tu, ukajaribu kulikunja kunja namna hii. Haukandi kwa dharubu, kwa sababu donasi huwa mara nyingi hazikandwi sana. Tunaweza ongezea unga namna hii, ukaisukasuka kiasi hiki kufanya lile donge moja. Kuweka unga ukakolea vizuri chini na juu inarahisisha katika kuunganisha na vile vile utoe shepu unayohitaji. Hapa tutaongeza unga tena, na tunapofanya hivi sasa utachukua kifimbo chako na tuweze kusukuma. Tunahitaji kama upana wa inchi 1 So hakikisha unaposukuma unaenda nazo namna hii, kila mahali inatandazika kwa usawa. Tia unga ili isipate kushikana sana. Unasukuma namna hii, isiwe nyembamba, isiwe nene. So tukishafanya hivi, unatumia hichi kifaa, na tunahitaji vile vile kukipaka unga kwa sababu tunahitaji kikate vizuri na kisiache donasi ikiwa imeganda ndani. What you do next is shape up. Na ukishafanya namna hii, unaona unatoa donasi yako namna hii, inakuwa a bit soft, so be gentle about it. Ukishafanya hivi, unaweza itandaza hapo na unarudia mfumo huu huu wa kukata hizi shape. Usahau kupaka unga saa zote kwa sababu tunahitaji vitoke sawa. So unaunyanyua huu ambao umetoa out of shape. Kumbuka it's very soft, na unauinua very soft. Zipe muda hapo zitulie tena kiasi, alafu utakuwa ni mwenye kuzikaanga baadaye. That's why nilikwambia uwe ukitumia unga mwingi haswa chini, ndiposa usiweze kugandaganda namna hii. Zinapopata unga vizuri kwa chini, inakuwa rahisi kuzitoanisha. Unazipanga hapo kwa muda huu ambao tunahitaji kumalizia kusukuma hizi nyingine. Kidogo imeharibika lakini haijalishi. Sasa kabla ushike hii iliyoko hapa, jaribu kurudisha hii vile ilivyo, kwa sababu bado tunahitaji kukata na vile vile kupakisha unga chini. Unaukanda wastani tu, si kwa dharubu. Unaubinya binya namna hii, unga zaidi juu na kusukuma. Vile vile muundo ni ule ule, unasukuma kiasi ya inchi tu, si nene si nyembamba, kisha unakata. Sasa hapa cha kufanya mtazamaji, tutaendelea kufanya hatua hii hii hadi tumalize unga wetu, tuzipange vizuri. Pengine unaweza kuzipa kama dakika 10 nyingine tukazifunika zipate kutoka ule ubaridi, alafu inshallah utakuwa ni wenye kuonekana pale kwenye kikaango tukibandika mafuta, kwa sababu this is a deep frying process. Baada ya hapa Tuweze kuzikaanga. So the process is the same. Utaendelea kufanya hivi shape ya donasi kwa kuweka unga na kuzisukuma na vile vile kuzikata. Tukutane baada ya muda usiokuwa mrefu. Tupo katika hatua ya mwisho hii ambapo tumemaliza kuzikatakata hizi donasi, na pengine kuulizia tu, wengine wanataka kujua labda ni pengine ya donasi ngapi kwa ile kilo moja ya unga. Waweza toa pengine takriban donasi 35 hadi 40, but yategemea na size ya kile kikatio chako, ama tuseme donut cutter. Kuna vingine vinakuwa vikubwa, vingine vinakuwa vidogo, so inategemea ile size ulionayo ndo ita determine the number of donuts uta achieve baada ya kumix hiyo 1 kg. Tutawasha mafuta yetu sasa hivi juu ya karai ama ndani ya karai tuweze kuendelea na kuzikaanga, kwa sababu tayari zimetulia vizuri hizi za mbeleni. Itakuwa rahisi kwetu sasa kuingia katika upishi. So mafuta yanafaa yameshika, kwa sababu kitu donasi ni mchanganyiko wa unga, mtazamaji, na mara nyingi unapoipika yafaa moto uwe wa chini, na vile vile kwa moto wa chini tunahitaji ziive nje na ndani. Sasa inapokuwa inapiga rangi haraka, unapoitumbukiza ujue basi ndani huenda ikatoka mbichi. Tutajaribu inshallah na donasi yetu ya kwanza. Inafaa iwe ndani ya mafuta namna hiyo. Ipe muda iweze kupanda juu. Unaweza weka kulingana na chombo chako kilivyo, unaweza weka pengine kwa 5 ama hata 7, inategemea ukubwa wa karai lako ama chombo chako unachopikia kilivyo. Na muda unapofanya hivi, mtazamaji, hakikisha ukishazijaza kiasi ya haja uwe mwepesi katika kuzigeuza. Unazipa muda kiasi. Naam, karibu tena mtazamaji ndani ya Mapishi na Remmy, na kama unavyoona ndio tunazikaanga donasi zetu hizi za mdalasini. Rangi ni nzuri, na vile vile zinapofika hali hii basi kidogo tunaipa kama sekunde kama 40 hivi tuweze kuziepua na tuendelee na upishi wa vile vilobakia. Lakini cha muhimu hapa ni kujua lazima kiivie ndani, donasi lazima iivie ndani. Unapoipika na moto wa juu inakuwa kidogo inaungua nje na inakuwa ndani ni mbichi, haitoleta raha. So hapa tuko karibu na kumalizia, tutakuwa ni wenye kuzitoa na inshallah yatarejelewa yale yale.
Kwa zile zote tulizozitengeneza tutakuwa ni wenye kuzikaanga ndani ya mafuta, alafu inshallah tutakuwa ni wenye kuzitoa na vile vile kuzikaanga, na hatimaye tutakuwa ni wenye kuziandaa. Utajaribu zitone mafuta, aidha kuwekea serviette ama pengine chungio hapo kwako jikoni. Naam, karibu tena mtazamaji, tumefika mwisho wa mapishi haya ambao ni hizi donasi za mdalasini, na kama unavyoona tumejaribu kupika, alhamdulillah zimetoka vizuri. Rangi ni kama hii, lakini iwapo unaipenda daka zaidi, chaguo ni lako. Vile vile unapoipenda iwe light zaidi, vile vile chaguo ni lako. So hapa bismillahirrahmanirrahim, huu ndio muonekano wake, na mara nyingi zinakuwa kidogo kavu kutokana na kwamba umeanza kuzipika na bado ni moto, lakini muda zikikaa let's say paka kesho, kesho kutwa inakuwa kidogo zinalainika. Sasa kama unavyoona hivi ndo donasi, na ndani yake muonekano ni kama huu, inakuwa bado zingali moto, lakini tutajaribu inshallah kuonja. Sukari imekolea alhamdulillah, na vile vile unasikia ile taste ya mdalasini ndani ya donasi hii, na imekuwa very soft at the same time crunchy from outside. So ni kitafunio ambacho kinapendeza unapokuwa nacho nyumbani. Nakumbuka upishi kama huu unaweza hifadhi, pengine umepika leo hata siku 7 baadaye, as long as una preserve ama una store kwenye chombo kilicho dry na vile vile mahali pakavu, basi inshallah zitakuwa ni zenye kudumu. Lakini vile vile ikiwa una jamaa ndani ya majumba ambao mashallah unapopika vinamalizika siku hiyo hiyo, tunasema heko kwako. Mtazamaji, kufikia hapa sina budi, inshallah ni mapishi ambayo umeweza kuyafahamu, ni aina mojawapo hii ya donasi ambazo unaweza kuzijaribu hapo kwako jikoni. Mapishi na Remmy, tumefika mwisho wa kipindi cha leo. Hadi wakati mwingine, nakutakia usikilizaji mwema na vile vile utazamaji mwema wa Horizon TV, Kurunzi ya Taifa. Hadi wakati mwingine, maasalam.